Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate, mbunge wa Kyerwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ardhi ya kijiji cha Nyarututu yenye ukubwa wa ekari 130 ilipangwa na serikali ya kijiji cha Nyarututu kwa matumizi ya umma. Hata hivyo, kumekuwa na mgogoro unaoendelea ambao Bwana Zakaria Kabutelana amefungua kesi dhidi ya viongozi wa kijiji akidai kwamba aliwahi kupewa eneo hilo na serikali ya kijiji. Mheshimiwa Spika, kwa sasa Bwana Zakaria amefungua maombi Baraza la Ardhi na Nyumba katika shauri namba 18 la mwaka 2019 ambapo lipo kwenye hatua za kusikilizwa. Kutokana na eneo hilo kuwa na maslahi ya umma, mkurugenzi amepeleka maombi Baraza la Ardhi na Nyumba la wilaya ili naye awe sehemu ya kesi hiyo na kuwakilishwa na mwanasheria wa halmashauri ya wilaya. Afisa ardhi wa halmashauri hiyo ameagizwa kufuatilia kwa karibu shauri hili ili kuhakikisha maslahi ya serikali yanalindwa.
Mheshimiwa Bilakwate, nimekuona.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, maeneo mengi yaliyotengwa kwa ajili ya shughuli za serikali ikiwemo afya pamoja na shule yamekuwa yakivamiwa na watu ambao hawana nia njema. Serikali ina mpango gani maeneo haya yote ili yaweze kupimwa kuondoa hii adha ambayo imekuwa ikijitokeza? Lakini swali la pili, tunayo miji midogo kama Nkwenda, Isingiro, Mrongo, Mabira. Maeneo haya yanakuwa kwa kasi. Serikali ina mpango gani wa kupima haya maeneo ili baadaye wasije wakaanza kuwavunjia wananchi nyumba zao?
Majibu Mheshimiwa Waziri kwa mbunge wa Kyerwa, maswali yanayohusu wananchi hayo.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate kama ifuatavyo. Ni kweli uvamizi ni mkubwa sana katika maeneo mbalimbali, lakini nitaka niwakumbushe waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa sheria ya mipango miji, mamlaka ya upangaji wa ardhi ni halmashauri za wilaya. Mamlaka ya upangaji wa ardhi maana yake ni kwamba ukipanga unapaswa kusimamia. Wanaopanga master plan, wanaopanga mipango fulani fulani ya utekelezaji wa master plan ndani ya sheria za nchi hii ni halmashauri, ndio wanaohitaji na ndio wanaojua kwamba ardhi yao itumike namna gani. Kwa hiyo natoa wito kwa halmashauri zote zisimamie na zilinde maeneo kama yalivyopangwa na mamlaka zao. Maeneo yote ya wazi hayapaswi kutumika kwa shughuli nyingine. Na nimeelekeza wenzangu kwamba maeneo yote ya umma kama yanaangukia kwenye sekta fulani, basi sekta hiyo iyalinde, ichukue hati na iweke mipaka inayojulikana, inayoonekana, alama zinazoonekana. Kama ni maeneo ya shule wayalinde, wachukue hati. Na sisi tulisema hatutawadai hata kodi ya ardhi ya kila mwaka. Kama ni maeneo ya afya, basi yalindwe, yapimwe, yachukuliwe hati na yawekewe alama zinazoonekana ili wananchi waweze kujua. Kwa hiyo ni jukumu letu kuyalinda. Lakini la pili, ni kweli kutokana na ustaarabu na utekelezaji ulio mzuri wa sera za CCM na ilani ya Chama cha Mapinduzi, leo tuna umeme kila kijiji. Umeme unaleta ustaarabu na unabadilisha maisha. Kwa hiyo imetokea kwamba baadhi ya vijiji vingi sasa vimeanza kuwa na tabia ya kimji. Sheria inaelekeza kwamba maeneo hayo halmashauri muyawahi mapema. Maeneo ambayo mnajua yameanza kuchipukia na maisha yanakuwa ya kimji, pelekeni mjadili kwanza, muainishe maeneo hayo hata kama ni ya vijiji. Mpelekeeni waziri wa ardhi ayatangaze kama town planning areas, ili maeneo hayo ya vijiji yanayochipukia kuwa na maisha ya kimji waziri ayatangaze ili yapangwe kimji na halmashauri zipime na watu wapewe viwanja na hati kama za mjini. Namna hiyo tunaweza tukalinda baadaye kukawa hakuna squatter katika miji yetu. Kwa hiyo ni jukumu letu Mheshimiwa mbunge, halmashauri na sisi kama wajumbe tusimamie katika kupanga na kusimamia ardhi yetu.
Nitoe.